Yuko wapi? Peleka mic pale. Sikiliza hii.
Listen this.
Mama, Mungu amefanya nini kwako?
What God has done to you.
Mungu amefanya nini kwako?
Amenikomboa.
Amekukomboa mama.
Amenikomboa.
Amekukomboa.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Na uvimbe wa muda mrefu sana.
Zaidi ya miaka mingapi?
Kama 13.
13. Na wakati ulipofanya maamuzi ya kuja GMCL, kuna mtu alikushuhudia au redio ilikushuhudia?
Redio.
Redio.
Ndio.
Ulikuwa ulifanyaje mpaka ukaipata?
Nilikuwa natafuta tu, nikaona redio ni wapo watumishi wengi sana, lakini hiyo
Ndio, siwataji. Redio ikakugusa.
ikanigusa hiyo redio yako.
Ehe.
Nikawa nasikiliza, lakini nilikuwa napo na matatizo fulani. Nilikuwa nimekaa miezi 3 ndani, sina mtaji, sina kitu chochote, wala sadaka ya kuja kutoa huko. Nilikuwa sina. Nikawa naogopa kuja kwa ajili sina sadaka.
Umeanza kusikiliza redioni, ukawa unatamani kuja, lakini ukawa naendaje bila sadaka?
Ndio.
Ehe.
Nikamwambia mtoto wangu yuko Dar es Salaam. Akasema mama, lakini nenda kama umeguswa kwenda, nenda tu, sadaka hawadai sadaka, nenda. Akasema mwanangu kweli taenda. Nikasikia mkutano, nilikuwa sikujui ni kweli. Nikasikia mkutano wa Yafa. Nikasema sasa hapa ndio pa kwenda, kwa sababu mkutano huwa watu huwezi kupotea kwenye mkutano.
Uliokuwa unawauliza wakawa wanakucheka.
Wananicheka, na kweli naenda kwa Mpanji yule. Nikasema hapana, mimi roho yangu imesema niende, kwa sababu siku moja nimesikiliza mpaka saa 7 nikasikia kuomba, na sijawahi omba mimi, ni mzito sana kuomba mimi, lakini niliomba mpaka machozi yakatoka.
Hujawahi sana.
Niliomba kama nataka na kuchanganyikiwa hivi
Ukiwa nyumbani na redio yako
nikiwa nyumbani, lakini nikashangaa, nikaanza kupata kichefuchefu, niko peke yangu ndani, kichefuchefu, nikasogeza ndoo nitema mate, kichefuchefu. Asubuhi nikamwambia jirani yangu nionyeshe huko kwa Mpanji, akasema ni Ilomba. Mwingine akasikia akasema Ilomba ndo kuna redio, ila lakini kwenye mkutano nikawa nasema watu si wengi, taenda tu. Ilipofika saa 3 redioni nikasikia wanasema kama upajui njoo redioni alafu tutakupeleka. Kweli nilienda redioni, mama shida, nikasema nataka nifike kwenye mkutano lakini sikujui. Wakanileta na gari mpaka hapo nje, kaja nikakaa maeneo haya, lakini ulipoanza kuomba watu wanadondoka, mimi nikajiamini.
wewe hapo,
Nikajiamini nikasema lakini mimi siwezi, kwa sababu mikutano mingine nimeenda sijaanguka, hapa siwezi kuanguka.
ukawa unajisemesha mwenyewe ndani.
Mwenyewe ndani. Kwa umetokea kwa huko
Kuna watu walianguka wewe unawaona wewe. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
wanaanguka
Kuna watu walikuwa umeona wanaanguka.
nikasema lakini mimi siwezi kuanguka.
Wewe sasa
Mbona huwa siangukagi nikienda kwenye mkutano?
umeenda mingi.
Uliponisogelea mimi, ninachokumbuka tu ulinimwagia maji mara mbili, vingine sikumbuki. Nikashtuka niko mbele kule, sina ikanga, niko dera tupu, sina kilemba. Sasa nikabaki na shaka, nimekujaje huku?
Nimeanguka mimi.
Mbona kama nilikaa sijui wapi? Nikaanza kwenda kule, wakanirudisha, wakaja kunibeba, nileta mpaka hapa.
Ukaanza kwenda kule.
Basi nikakuta ninapokuja kupata ufahamu nimeshatoa na sadaka. Nikawa nimeshika sadaka yangu mkononi, nikamtafuta mhudumu hapa, nikasema siwezi kurudi na sadaka hii, naomba kanitolee. Ikawa jioni sana, kaenda kanitolea.
Sasa wewe ulipoanguka ulisema kabisa mimi sianguki. Kote ulikokwenda hujawahi kuanguka kabisa.
Sijawahi kabisa.
Na huwa wanakugusa.
Ulinimwagia maji.
Wengine
Walikuwa wananigusa.
hujawahi.
Sijawahi.
Na hapo ukasema na hapa sianguki.
Sianguki.
Ila kufumba na kufumbua ukajikuta.
Niko kule sijui nimetembeaje mpaka kule. Naamka tu.
Niko kule mbele.
Haya.
Wakanirudisha kuja hapa.
Na siku ya upako wa operation ya matumbo
Na mimi nikapita.
pale.
Nikasema na mimi na uvimbe, ngoja niende.
Na mimi na uvimbe wewe niende
Nikawa mtu wa tatu kuguswa.
kuguswa.
Nilikuwa nakumbuka nilikuwa mtu wa tatu. Lakini hapo pale nikajiamini nikasema siwezi kuanguka kwa sababu pale nilianguka, pale nikaanguka tena.
Inatosha. Wakati unapanda pale ukasema hapa mimi sasa leo ndio sianguka kabisa.
Siangukie. Nikaanguka. Hapo ndio na nguvu ziliisha kabisa kuja kufika. Tulikuwa tumekaa ni nje. Lakini nje nilishindwa kufika, nikachagua kiti, nikakaa kiti cha hapa, haikuwa nafasi yangu, nikakaa. Tulivyorudi jioni, nilivyorudi nyumbani, kumbuka nilipika, nikala, kaenda kulala. Saa 3 ndo nilijisikia haja ndogo kama kawaida, nikaenda.
Haja ndogo.
Nikakaa kama dakika 10, nikasikia tena mengi tu.
Twa mengi.
Tena nikakaa kama dakika 10, 15, haya usingizi hamna, naamka napanda kitandani tena, naamka, mwisho nikakaa. Nikasema basi nikae tu, nikakaa. Basi hapo nilipokaa nikawa na kindoo kinafika katikati na kioo. Hivyo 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 mpaka asubuhi nikawa nimevuta tena kindoo kingine, hivyo vindoo vya kufulia na kuogea.
Kingine
Tena kindoo kingine kuja kuchanganya kesho yako lita 10 mpaka juu.
yale nilita mpaka juu ukabeba kwenda kumwaga.
Ndio. Lakini nikaona mwili mwepesi, mwepesi.
Sawa kabisa. Ndio?
Sielewi ni nini. Mwili mwepesi sana. Nikajishika hapo. Nikaona shimo, shimo ile halikuwepo kabisa.
Ule uvimbe hamna.
Huku upande mmoja. Sasa umeng'ang'ania huku kwa upande wa huku. Huku kwa wote kwenye ulivimba huku haupo, umebaki upande mmoja. Ilipofika usiku tena kama kawaida yangu redio. Hivyo hivyo naombea watu.
Redio hujakoma.
Sijawahi koma na nalalaga saa 8, saa 7, saa 8, saa 9, usingizi hamna kabisa, nasikiliza. Nikakuta usingizi umeniiba, alafu nikalala kifudifudi, wakati nisikuweza hata mara moja kulala kifudifudi kwa ajili ya uvimbe.
Ulikuwa uwezi.
Nakuja nastuka, nakuta nimelala kifudifudi. Nikawaza yale kwamba nitakuwa nimejiumiza, kwa nini nimelala kifudifudi? Nafika nakuta maumivu hamna, nashika huku kwenyewe kulibakia huku hamna.
Umepona.
Nimepona.
Umepona.
Nashukuru kanisa.
Ndio.
Nashukuru. Nashukuru kwa sababu kweli nabii tuna makanisa tulikotoka. Mimi nimebatizwa 72, lakini sijawahi, yani toka nianze kusali sijaimaliza mwaka nimeenda kusali mimi.
Ndio.
Yaani nasali siku 2, hata mwezi sijui kitu chenyewe huwa kinanikataza nisiende kusali. Nikifika kusali ni machozi au nalala au miayo mingi. Kanisani kama kanisani nilikuwa sikupendi kabisa. Lakini nilipokuja hapa kwa kweli kuondoka siondoki.
Hapa.
Siondoki. Kama kuna utaratibu naomba mnipokee, ila napenda nisali hapa. Naona Mungu amenifungua hapa. Silali usingizi, sipigi huo mwayo nilikuwa napiga, wala silii.
Sasa hivi.
Hapa nikilia basi nimeomba mpaka nimeingia, roho imependa ile furaha nitoe machozi, lakini sio kama siku zote. Mimi nilikuwa nachukiwa jamani, sielewi hii roho. Nafikiri nazidi kujifunza hapa. Haya majina ni vikwazo.
Majina mama.
Mimi toka mimi nazaliwa, babangu alikuwa daktari wa serikali, lakini alishindwa kumzalisha mamangu. Wenyeji wa huko walikuwa wahamishiwa, akasema nenda kampeleke kwa mkunga wa jadi. Nilipozaliwa tu kwa mkunga wa jadi, yule mama kaniita jina lake Lucy. Familia ile mpaka leo alishakufa muda mrefu. Familia ile mpaka leo wananiita Lucy au Nachivona la ukoo wa yule mama.
Nachivona.
Lakini mama yule alikufa na matatizo makubwa sana.
Hajawahi, yaani amekufa yuko kwenye nyumba ya nyasi, watoto wake hawana uwezo wa kumsaidia yule mama. Alafu alikufa maajabu, alizalisha mtu saa 12 jioni, alizalisha mtoto akatoka ni nyani. Hapo hapo mama yule akaacha kuona. Na mimi kama kinanifuata hicho, nilikuwa nasoma Biblia mimi usiku, lakini saizi hata mchana siwezi kusoma. Naona maandishi madogo.
Kilicho, yani manake tabia za nachibona
Unaona kilichompata yule nachiona. Unaona kama kinanijia na mimi. Mimi ni wa kushindwa kusoma Biblia. Kwa hiyo na mimi naomba nikomboe huko. Shida nyingi napata, nachukiwa sana na watu. Sana sana.
sana.
Mpaka nimevuliwa nguo mimi kama watu wengi hivi. Nimevuliwa nguo, mtu ameshika tu dera, nikashuka lote chini. Nikabaki hivi hivi, mtu akatupa nani kikoi cha Masai akanifunika.
Wapi?
Sijamkosea mtu.
Wapi?
Huko Usangu, huko Madibira, alafu kabla hujafika Madibira.
Kaja tu kwa kuvua.
Kanivua, naliogopa gauni hilo mpaka leo. Sivai. Naona amenionea. Nimeenda hadi kwa mtendaji nikasema nilihamia kwako hapa, sijaja kumshtaki mtu, ila nimekuja kukupa rekodi ya maisha ninayoishi mimi kijijini kwako. Nina mwaka mmoja. Toka tarehe 5 mwezi wa kwanza nikaanza kumwambia matukio yaliyonikuta yote. Baba yule alikuwa hana hamu. Ni kijana sio mzee. Akasema mama, katika upo hapa hapa? Nikasema ndio. Kwa nini hujamleta hata mtu mmoja nije nimhukumu hapa? Nikasema hapana, niko ugenini
Kwa hiyo mama, ninavyofundisha habari ya majina ya kurithi unanisikiliza kweli.
sana.
Mungu akubariki mama.
Amen.
Ninafungua milango ya baraka kuanzia leo.
Amen.
Pokea.